Nayo kidogo unasema inakuwaje, mbona kama mambo inaonekana si sawa. Sasa bwana, simu za wanafunzi zimenaswa na picha za ngono.
Yeah.
Bwana, simu janja zaidi ya 120 zilizokuwa zinatumiwa na wanafunzi kinyemela kwa kuwasiliana na kutumiana picha, mimi nitumie neno chafu, katika shule moja sekondari mkoani Tabora ambayo haikutajwa jina kwa sababu za kiuchunguzi zimekamatwa. Wafika sehemu nimeona mkuu wa mkoa akizungumza Tabora kuhusiana na swala hilo. Inafika sehemu wanafunzi wanakuwa na simu ambazo baada ya kuwasaidia kwa ajili ya elimu wanatumia na picha zisizofaa. Tunafika wapi?
Yeah, hawa dawa yao ni moja. Waitwe wazazi wao. Waonyeshwe. Bwana, mtoto wako ni hivi. Na mbele ya shule wachapwe viboko
Kama kipindi chetu kile, unakumbuka eh?
Mbele ya shule.
Asembo ile unaitwa watu wengi.
Alafu baada ya hapo simu zote zichukuliwe, zitaifishwe na serikali aidha. Yani zipelekwe TCRA waziflash. Kama ni kwenda kugawa kwa maafisa maendeleo huko vijijini wazigawe. Ama ni kama kuzisagasaga wazisagesage ziishe. Ili iwe fundisho tu. Na unajua nilivyoona taarifa nilisikitika sana kwa sababu sisi mpaka tunasoma enzi zetu. Unajua ukisikia mwanafunzi amemtumia mwenzake picha ya ngono,
Picha chafu,
tafsiri yake ni kwamba huyo ni mwanafunzi ambaye katika elimu yake ameshaona vitu ambavyo hakupaswa kuona katika umri huo. Kwa sababu sisi mpaka tunamaliza shule Hawa ni shule ya msingi, sekondari.
hatuna simu yani. Kwa mujibu wa kaimu ofisa elimu mkoa wa Tabora, hapa hajabainisha, lakini kwa mujibu wake anasema bwana kwamba wamebaini hilo baada ya wanafunzi kukutwa na simu janja shuleni. Sawa bwana eh? Na nikimnukuu anasema tumeziona simu kwa nyenzo ya kufundisha, ila ni kama inaharibu watoto wetu. Mtoto ana utaalamu, yani mtoto ana utaalamu wa kutumia simu kuliko mzazi wake. Nilikuwa katika kikao shuleni fulani hivi, shule fulani, nimeshuhudia simu zaidi ya 120 zikikusanywa, wana makundi na wanasambaza taarifa. Baadhi simu zina picha za ngono na wanashare, yani wanasambaza, wanatengeneza na kundi, ila wengine katika simu zao wana uhusiano, wanapeana taarifa, tukutane saa ngapi. Hali sio salama, hajasema ni kama msingi au sekondari. Lakini kimsingi si tubaki tu kwenye hoja ya msingi kwamba kipindi chetu mpaka unamaliza ile elimu ya sekondari tu bado hauna simu.
Yani haujawahi kuona hata kama una, yani sidhani kama kwa sababu labda tulikuwa na smart, lakini manake ni kwamba ukiona hao wanafunzi wana picha za ngono, tafsiri yake ni umri mdogo sana, wameona vitu ambavyo havitakiwi kuonekana katika umri wao. Maanake ni kwamba hatuna taifa la kesho hapo. Hapo tuna watu wanaowaza ujinga kichwani. Akija kuwa kiongozi atawaza ujinga, akija kuwa bosi mahali atatafuta rushwa ya ngono. Yani hapo hatuna watu.
Viongozi wa kesho.
Hatuna watu hapo yani kwa kweli.
Kwa sababu
Na wanahitaji kuambiwa ukweli kwamba nyinyi yani
katika hili
tuchukue kauli ya hayati Magufuli. Yani hawa ndo wale vijana wenye mchango mdogo katika taifa. Ndio hawa. Na lakini mimi ningewashauri TCRA.
Sasa TCRA hapa wanaingiaje lakini mjomba?
Sikiliza basi, sikiliza kwanza. TCRA wana uwezo wa kudetect kama sijui, lakini ninavyohisi na kuona kwa namna walivyoendelea, wana uwezo wa kutegesha mitambo yao katika shule mbalimbali na kudetect kwamba hapa simu inatumika.
wewe Ndio. Kweli.
Unaenda Pomerini Iringa pale unategesha simu, unaenda Kitwiru pale Iringa unategesha simu, unaenda Njombe pale unategesha simu na kadhalika na kadhalika.
Kweli. Safi.
Wana uwezo. Yani hii iwe fundisho iwaamshe TCRA kwa sababu kumbuka hata wahalifu wanadai kwa kutumia simu.
Ni kweli. Safi.
Sasa unavyoniambia sasa TCRA wanaingiaje?
Umewaza mbali sana kwamba wategeshe mitambo ambayo itaona shule fulani yako hivi.
Itaona bwana shule licha kwamba walimu mnakaa, kuna wanafunzi wanachukua simu wanaweka katikati ya mkate.
Yes.
Wanajifanya wanaenda kunywa chai, kumbe kuna simu.
Kumbe safi.
Then itakuwa poa.
Bana, tunarudi.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Supa Breakfast.
EastAfricaRadio.
101.4 101.4.
EastAfricaRadio, one time.